Yo, what's up? Hello and welcome again. This is the Stat Review. This is a show where we do a review of the Kenya Premier League matches as well as do a statistical analysis of one of those matches. Coming right up is Match Day 5. As always, our stats have been provided by SaFra Sports, which is a subsidiary of SaFra Statistics. This is a company that has been dealing with Kenyan football statistics. So from way back in 2016, these stats include the Kenya Premier League, the NSL, as well as the Women's Premier League. You can catch them on Facebook at SaFra Consult KE, and you can also follow them on Twitter at SaFra Consult KE. Today we are going to do a statistical analysis of the Posta Rangers versus Bandari match, which was played on the 23rd of December. This match ended in a 1-1 draw with goals scored by Yema Mana for Bandari and Jackson Duang for Posta Rangers. Well, we had 6 matches on the card in this particular match week, with 3 of those matches ended in a 1-1 draw. A total of 12 goals scored in this particular match day. Let's jump real quick and see at some of the results of match week 5. We start off with Wednesday, December the 23rd, where we had 5 matches played on that particular day. Nairobi City Stars drawing 1-1 against Vihiga United. Bidco United drawing 1-1 against Nzoia Sugar. Posta Rangers also ending in a 1-1 draw against Bandari. Ulinzi Stars getting a 2-0 win against Kakamega Homeboys, and Western Stima was standard home 2-1 against Kariobangi. And on Thursday, December the 24th, which was Christmas Eve, only one match on that particular day, where KCB managed a 1-0 win against Wazito. Let's check at how the table standings look like. KCB with 15 points from 5 matches, 100% record, followed by Kariobangi with 11 points from 5 matches. Tusker third with 10 points from 5 matches. Bidco closed this first page with 4 points from 5 matches. Page 2 of the league standings, see Vihiga United at position 10 with 4 points from 5 matches. Posta Rangers at 11 with 4 points from 5 matches. Kakamega Homeboys 4 points from 4 matches. And at number 16 is Nzoia Sugar with 3 points from 5 matches. Mathare United and Zoo are yet to play a match. Let's watch some of the highlights from match week 5.
Sasa hapa tuangalie itakuwaje hapa, maana tuangalie itakuwaje kwa jina pale Jackson. Piga kule kwenye mlango, lakini goalkeeper alikuwa macho kabisa, alikuwa macho sana goalkeeper kwa kweli, akawa hakuna cha mchezo pale. Jaribu tena kule kwenye mlango kule, anakuwa anapiga kule, lakini tena funga kule kwa kweli, bao la kwanza kabisa pale. Tazamaje, anafunga. Maanake nilisema kijana huyo, nilimuona kijana huyu kwa kweli, nikajua kwamba huyu ataleta shida, maanake nimemwona anapanda akishuka, anapanda akishuka, nikasema kwamba hapa bila shaka wataleta utavuruga. Nilisema mimi kwa kusema kweli, maanake
Ndio mpira wa sasa wa kandanda, kuambia kwamba kimo si chochote si lolote. Unakuta kwamba wewe ni mfupi kimo cha nyundo, lakini kazi yako ni kubwa mno.
wanakwenda kule bao kwa kule, makosa anafanya makosa kwa kweli, ambao unakuta sasa ni majuto kabisa. Bao anafunga bao, maanake kusema kweli kwamba kulala tu katika ngome kule kushuka kule kwa.
Kia Otieno. Wachezaji wa timu zote mbili hapa waliingia kwa raha na bashasha baada ya kipenga kile kupulizwa, na leo basi ilikuwa ni siku rasmi kabisa, siku ya All Ladies Crew. Wini wa timu ya Wazito alipata nafasi, na huyu si mwingine huyo isipokuwa ni Kimani, Kevin Kimani alikuwa amepata nafasi nzuri kabisa hiyo, alipiga mpira ukapaa na ya mashabiki wachache. Kumbuka huu ndio ule wakati wa kupambana na msambao wa virusi vya korona, kwa hivyo kila mmoja anachukua tahadhari na pambano hili. Basi kumbuka ni pambano ambalo linawahusisha makocha ambao walikuwa pia ni makocha wa timu ya taifa Harambee Stars. Utaona jinsi mlinda lango Otieno anavyonyumbuka baada ya shambulizi hilo wa vijana hawa wa timu ya KCB. Mambo yalikuwa hapa, viti vinawachwa kwa upande wa wachezaji na walinzi wa timu ya KCB pamoja na wale wakufunzi wakidhani kwamba ndio bao la bismillah limepatikana. Mechi ilikuwa ni kali kabisa, na hapo basi utaona katika zile kosha kosha za pambano hili Mambo yaliendelea kuwa mazuri kabisa. Haikuweza kuwa rahisi kwamba nani angeweza kubahatisha, lakini yule aliyemaliza kila kitu akawa ni Derrick Otanga. Derrick Otanga, mchezaji huyu ambaye ni wa kutegemewa sana, yeye ndiye akafanya kwamba mambo yakawa ni 1-0 kwa upande wa timu ya KCB. Na hizi ni kosha kosha, wakati ambapo vijana wa Wazito wakijaribu kujibu, wakijaribu kukomboa lile bao, lakini mambo hayakuwa mazuri. Walijaribu sana hapa, alikuwa ameingia nguvu mpya Irungo Waithera huyo Joseph akisaidiwa na mwenzake pia ambaye ni nguvu mpya Vincent Ouma, lakini mambo hayakuwa mazuri katika upande wa timu ya Wazito. Kwa hivyo hili lilikuwa ni pambano moja ambalo pambano lilikuwa likizungumzwa sana katika miji yote, na utaona hapa Derrick Otanga ambaye alibaki yeye peke yake na mlinda lango kule Otieno Leza Razu, huyo mlinda lango wa kutegemewa sana wa timu ya Wazito, baada ya kumweka benchi Frederick Odhiambo. Alipiga ule mpira kwa kichwa, lakini kile kichwa kidogo kilikuwa ni hafifu. Otieno aliruka juu na kuweza kuunyaka ule mpira kwa njia taratibu kabisa. Hata walinzi wake Dennis Njire pamoja na Bernard Ochieng wakampigia makofi kwamba ndugu yangu umetuokolea zaidi. Kisha wakaanza kujibu. Angalia jinsi alivyonyumbuka Joseph Ochuka. Joseph Ochuka hapa alinyumbuka kabisa, na baada ya kupigiwa ule mpira hapa na yule nguvu mpya ambaye alikuwa ni Okumu pamoja na mwenzake Ouma katika pambano hili ambalo haikuwa rahisi sana kuweza kubashiri kwamba nani angekuwa amefanya nini, lakini unaona kwamba Joseph Ochuka pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisaidia sana timu hii. Mlinda lango huyu, bila yeye hivi sasa ingekuwa tunazungumzia lugha nyingine, mbali na kwamba alizuia ule mpira na kufanya mambo kusalia tu hivyo hivyo kwamba ni bao 1-0. Kisha referee.
We head over to our analytical part of the match, where we first of all have a look at how these two teams lined up, Bandari and Posta Rangers. The home team Posta Rangers started with Adira goal, Ngodho and Mwema as their centre backs, a midfield trio of Mbugi, Odongo and Duang, and Okare as the top striker. For Bandari, Ndikumana started a goal, Bernard Odhiambo and Odera as their centre backs, Namashaka, Adage and Wadri in their midfield with Mwamba on top as their lone striker. A look at the full-time statistics, where Bandari led in possession 56 against 44 for Posta Rangers. They also had the most attempts, 15 against Posta Rangers 12. They had 4 shots on target. Posta Rangers had 2. 4 saves apiece for each team. Bandari had 4 corner kicks against Posta Rangers 0. And Bandari had 15 crosses against Posta Rangers 6. And to the attacking statistics, where Bandari created the most chances, 7 against Posta Rangers 2. Posta Rangers made the most penalty box entries, 8 against Bandari 7. Posta Rangers also had the most dribbles, 15 against Bandari 6. Bandari made the most through balls, 11 against Posta Rangers 6. Posta Rangers had the most dangerous free kicks, 5 against Bandari's 3. And Posta Rangers had 4 offside calls against Bandari's 2. A look at the defensive statistics. Bandari made 15 clearances against Posta Rangers 14. Posta Rangers had the most tackles, 32 against 27 for Bandari. Bandari made the most ball interceptions with 89 against 70 for Posta Rangers. They also won the most aerial duels, 21 against 14 for Posta Rangers. Also made the most in terms of ground duels, won 11 against Posta Rangers 3. Posta Rangers had 14 goal kicks against 8 goal kicks for Bandari. Let's watch some of the attempts from both of these sides. We start with the home team, Posta Rangers, where they were very quick at it in the 4th minute. Through this ferocious attempt by Odongo, which the keeper punched out, and Nambute failed to put the ball in the net with the follow-up. Okare makes a good run and is played through, but fails to make an impact with his effort. A lovely through pass in this instant by Odongo to find another good run by Okare, but the final ball finds itself in a completely different sentence.
Substitute Owalo with a very good opportunity to give his side the lead when he was teared up nicely by Duang, but his shot failed to curl at the end. Mwema's shot in this instant of a direct free kick, comfortably, with the ball comfortably ending up inside the keeper's safe pair of gloves. Some of the goal attempts from the visitors, Bandari. First of all, a very fluid movement of passing and a goal attempt by Wadri, but very easy for the Posta keeper Jairus Adira. This ball from Wadri's free kick is well defended by Posta. And the second ball falls to Darius Masaga, who fires his shot at goal. Good pressing over here by Emma Mwana, forcing the keeper to kick the ball forward, which is intercepted by Dana Masaka, who decides to go for glory, only to see his shot well blocked. We can see another instance of good high pressing from the Bandari side, which resulted in the recovery of possession. A lovely show of skill through a nutmeg by Wadri and then goes for the shot, but his best option should have been to field the ball to Mwema. A lovely 1-2 link of play ending up with Wadri playing Abdallah through, but the latter hit his shot wide. Good combination of play between Mwana and Abdallah Hassan. Mwana tries his luck in this instance, but drags his effort wide. Abdallah with another effort off target of a good layoff by Wadri. And Wadri almost won it at the death for his side through this direct free kick, but was well stopped by the Posta keeper. According to the data that we managed to collect of this match, we found out that there were three players who made the most influence in the match. This was Posta Rangers' Jackson Duang, together with the Bandari duo of Yema Wana and William Wadri. We have a look at some of their top stats. We start off with Jackson Duang, who had 3 tackles with an 100% success rate of it. He had 4 attempts at goal, with one being on target. He made 1 aerial duel. He had 3 successful ground duels, 1 successful dribble. He made 6 through balls with a succession rate of 67%, made 1 clearance, 5 interceptions, had 2 free kicks in dangerous areas, and 1 offside call. That topped up with 1 goal involvement, by which was the goal that he actually scored for himself. For Yema Mwana, he made 1 tackle, had 2 attempts with 1 on target. He had three successful aerial duels with 100% success rate. He made 1 chance creation. He had 2 dribbles with 1 successful. He made 1 through ball, 4 interceptions, 2 entries inside the opposition box, and 1 goal involvement, which was also the goal that he scored. For William Wadri, he made 1 successful tackle. He had 4 attempts with 3 on target. He had 8 aerial duels with 4 being successful, making it a 50% success rate. He made 3, or rather he created 3 chances, 3 chance creations. He made 4 dribbles, 2 of which were successful, making it a 50% success rate. Yeah, he made 7 through balls with 3 being successful. He made 1 clearance. He made 6 entries inside the opposition box, had 2 dangerous free kicks. Let's slide straight into the goal analysis, where we're going to have a look at both of these goals. The Bandari goal was scored by Yema Mwana, and the equalizer came through Jackson Duang for Posta Rangers. First of all, we have a look at both goals before we go into the analysis section.
Sasa hapa tuangalie itakuwaje hapa, maana tuangalie itakuwaje katika pale Jackson. Pia kule kwenye mlango, lakini goalkeeper alikuwa macho kabisa. Alikuwa macho sana goalkeeper kwa kweli, akawa hakuna cha mchezo. Jaribu tena kwenye mlango kule, Anakuwa anapiga kule, lakini tena funga kule kwa kweli, bao la kwanza kabisa pale mtazamaji anafunga. Maanake nilisema kijana huyo, nilimuona kijana huyu kwa kweli, nikajua kwamba huyu ataleta shida, maanake nimemwona anapanda akishuka, anapanda akishuka, nikasema kwamba bila shaka wataleta utavuruga. Nilisema mimi kwa kusema kweli,
Ndio mpira wa sasa wa kandanda, kuambia kwamba kimo si chochote si lolote. Unakuta kwamba we ni mfupi kimo cha nyundo, lakini kazi yako ni kubwa mno.
Wanakwenda kule bao kwa kule, makosa anafanya makosa kwa kweli, ambao unakuta sasa ni majuto kabisa. Bao anafunga bao, maana yake kusema kweli kwamba kulala tu katika ngome kule kusukuma kwa
Before Bandari scored this goal, it was Posta Rangers who actually had a free kick. The Bandari goalkeeper takes the ball, makes that quick restart. Wadri Namasaka and Siraj already dashing for that quick transition. Namasaka with the ball over here, we can see Wadri already about 2 yards in front of his marker. Once Namasaka has the ball over here, Yamamwana is looking for a space to make those runs. He decides to actually run behind the defender while Wadri tries to occupy that space that has been left behind by dragging the defenders. A good through pass through Namasaka and a very good finish by Yamamwana. This actually a goal and a transition, or actually a counter-attack that only took 11 seconds for the goal. A good study of the Posta Rangers goal. Once Joseph Mbugi is with the ball over here, we can actually see Jackson Dweng actually tracking back to receive the ball as the pivot. But once the ball is with Clinton Kishavuki, Dweng is looking to occupy that space where he receives the ball well. Only one option to play the ball to Okare, but the Bandari defense is very compact, and once he delays, now he has an opportunity to either play the ball to Okare or Nambute, but he decides to go for glory himself, and what a finish to give his side the equalizer. Well, we've come to the end of our show, Match Week 5 show. We truly want to say thank you so much for the support that you have shown us, for the comments, for subscribing to our channel. We really do appreciate that. If you have any comment, as usual, you can leave it in the comment section below. And also, we just want you to know that we are doing these shows for you and for the betterment of the Kenyan football. We are not doing these shows to degrade any team or any tactic from any coach or any players. All we just want is the best out of our league and the best out of our players. So once again, if you haven't subscribed to our channel, please do so. And also make sure you hit that notification bell so that you can be able to get notified every time that we upload a new video. So until then, we'll see you on the next one.